Sijamkuta. Unajua alikokwenda?
Sijui, ila nadhani akwenda mbali, kwani si kawaida yake kwenda bila kuaga.
Haya. Sasa naona muda wa kumsubiria mama umeshaisha. Weka chakula kwenye hotpot niende nacho.
Ah, dada, kazi na kufanya mpaka unakuwa biza kiasi hicho, mpaka unashindwa kula. Ingia ndani ule kwanza.
We weka.
Haya dada.
Mama.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Ah, nimekusubiria hadi nimeenda.
Mbona umebebelea chakula sasa? Naona umebebelea chakula mkononi. Si ungeingia kwanza ukala?
Ndiyo. Hapana, ninachelewa kazini.
Mwanangu, kazi zinakufanya mpaka unakosa muda wa kula.
Ah, niache tu niende mama. Ndio hivyo tu mama, sasa mimi nifanyeje?
Njoo basi kwanza twende ndani uangalie mzigo wako, ameshauleta.
Ah, okay. Haya mama.
Kwenye njozi uteleza tukikaa kama jinsi kuteleza. Ah, simanzi huyu zetu. Samahani, naitwa nani? Kuna shida gani? Mbona kama umekwama njiani? Oh, sijui utokako wala sijui uendako, ila ninaweza nikawa msaada kwako. Je, kuna tatizo kwenye gari lako? Binti, unaonekana unadharau, usichojua huu mtaa wa manyang'au. Hata walojifanya masimba muda mchache waliwageuza manyau.
Amemaanisha nini? Eti huu mtaa wa manyang'au? Hata simba walimfanya nyau. Sije nikawa kwenye hatari. Kaka! Kaka!
Yes sir.
Ni kweli nilikuwa na mawazo sana. Gari langu limeharibika. Siwezi nikampata fundi. Kaka, vipi? Mbona unanipa simu?
Chola namba mtakolo.
Aya, nitashukuru.
Ya.
Aya.
Dunia hii ina mitihani, tena kwa kupima kwa mizani, ishi kwa kutumia plani, ningejua uja bila ya kuzani. Dunia hii ina mitihani, tena kwa
Oa.
Ni aje?
Ni aje mwanangu?
Ashwari.
Ah, shwari.
Fresh.
Kama kawa.
Ika.
Hebu njoo nikupange mwanangu.
Mishe.
Namisha mwanangu hapa.
Vipi mwana? Bado
Naona umechili mwenyewe mwanangu.
nimechoka nikaamua tu niketi pale niwe nimepumzika.
Pumzike au sio?
Eh.
Sasa sikia.
Ehe.
Nataka nikupimishe mwanangu.
Mishe gani hiyo?
Tunafahamu kwa Enoki.
Enoki yule mwenye duka pale.
Barabara hii kunja hivi eh.
Eh.
Sasa nilikuwa napita kuna manzi nikamkuta amezimikiwa na gari mwanangu.
Ehe.
Kwa hiyo akaniomba ni kifika mjini msitiwe fundi akamtengenezee.
Uhakika.
Uhakika. Kwa hiyo sasa unaweza ukaenda ukamrekebishia.
Ah, uhakika mwanangu, hizo ndo kazi zetu hizo.
Umepapata lakini fresh mwanangu.
Uhakika. Ngoja nifanye nini? Ngoja nifanye mazingira kuchukua vifaa naelekea chapo.
Basi niachie chochote mwanangu.
Mwanangu usiwaze, mimi nikitoka kule nitakuwa mazingira hapa.
Ni boost.
Mazingira hapa nikitoka.
Kupima kwa mizani, ishi kwa kutumia plani. Ningejua uja bila ya kuzani. Time is over, life kama fora. Usije ukahisi umelogwa.
Ale vipi madam?
Salama, mambo?
Kwema, uko poa?
Upoa. Bila shaka wewe ndo fundi eh?
Ndio, ndo fundi.
Yaani nimechekesha hata gari aliwaki, sijui imepata na nini.
Ah, kwani tatizo nini?
Aliwaki.
Da.
Niseme kama ni mgonjwa amepata daktari eh?
Ah, hata usiwaze madam, hizo ndo kazi zetu.
Haya.
Poa, ngoja niangalie tatizo nini?
Fresh.
Ah. Ah, madam we.
Ambe.
Tayari hapa.
Tayari.
Eh.
Jamani, nashukuru.
Hapa mambo yashakaa unyama.
Au sio?
Eh.
Kwa afadhali.
Sadat on the mix.
Umeona?
Jamani, nimefurahi. Malipo shinga?
Ah, kuhusu malipo tena? We acha tu.
Jamani, na wewe umenisaidia?
Ilikuwa tatizo dogo.
Nashukuru.
Eh.
Dogo vipi?
Safi.
Wapi tena mdogo wangu?
Nilikuwa nimeelekea tu pale kwa chini ya Mr. Enoch kule. Kuna manza alikuwa ameharibikiwa gari lake.
Sasa vipi mdogo wangu, sasa hivi bakia anatokea madili hatuambizani mdogo wangu?
Kaka. Kazi yenyewe ilikuwa ndogo tu.
Au sio? Kwa umetoboa?
Nimemaliza.
Poa, mwenyewe nilikuwa natafuta hii price.
Sema nini? Samahani nilikuwa sijatoa taarifa. Ila nimetoka chapu.
Basi poa, haina shida mdogo wangu.
Nimechoka hisia.
Hapo ndio ushaanza stori zako, ngoja nikae kwanza nisikie.
Yaani kaka, yule binti nakwambia hadi nimemuelewa mwenyewe.
Hakika. Mdogo wangu tayari. Ushaingia kwenye mapenzi, unataka kuingia kwenye mapenzi mdogo wangu.
Unajua nini kaka?
Ndio mdogo wangu.
Yule manzi kapanda hewani. Anaishi maisha ya kishua yani. Hadi mimi nimemuelewa.
Mdogo wangu nataka uniambie unataka kuingia kwenye mapenzi na wewe.
Hapana kaka.
Nini za maana ukianza kuongea hivyo najua tayari ni masuala ya mapenzi. Kwanza unamzungumzia binti yupi ambaye umuelewa mtaani hapa?
Si yule binti yule mdogo wake na Soni yule.
Yaani bibi huyu mama Soni hapa katikati, mtaa wa kati hapa. Namjua mimi wakati hapa. Mdogo wangu umeongea mabaya. Mdogo wangu utamweza kweli yule?
Kaka, hilo swala la muda tu.
Mdogo wangu hata kama si swala la muda.
Wewe nisikilizie kwanza.
Mdogo wangu unajua nini? Yaani nastaajabu sana kushangaa kusikia kuwa unamtaka yule binti.
Nakwambiaje kaka? Sikilizia tu. Wewe nipe muda.
Yaani ndio maana kibongobongo ndo asemaje unajua mdogo wangu? Watoto wazuri wewe ishia kuwaita mashemegi tu.
Kaka, hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Kwa lia gewe sasa.
Nipe muda tu, nipe muda tu.
Ila sikushauri mdogo wangu.
Wewe nipe muda.
Sikushauri. Yaani sikushauri kabisa. Poa basi.
Poa.
Endelea kujuzana, ngoja mimi nifike basi.
Ngoja mimi hapa nijitulize hapa. Maana nimechoka soko.
Linda.
Dada Rebeka. Jamani dada. Huko huku. Ulikuja lini?
Mbona kitambo?
We.
Nilikuja mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Nilivyofika nyumbani nikauliza Linda, wakaniambia ameshaondoka. Na nilivyokuwa nimekuzoea wewe. Kamkuta mdada mwingine wa kazi. Tena kidada kidogo cha hivi.
Oh, dada.
Lakini na wewe utakuja kusalimia.
Dada, niliolewa.
Umeolewa?
Ndio.
Hongera.
Asante. Na mwanaume mwenyewe sasa. Yaani anapenda tukae tumegandana kama ruba.
Jamani.
Yaani unapoona unapokuwa unatembea na kivuli hivyo hivyo.
Anakupenda mume wako.
Kweli? Yaani sasa hivi kuona siko naye hapa anatembea peke yangu. Anaumwa, natoka kumchukulia dawa.
Jamani, pole.
Asante. Basi dada, naona muda wa dawa umefika. Naomba simu yako hiyo nikakupe namba yangu, utanipigia. Tutaongea zaidi maana nimekumisi sana. Hii hapa.
Unaishi wapi?
Mimi naishi mtaa wa pili pale katika PhD ndio ninapoishi. Karibu